Pamoja na kwamba kinalenga kupata maoni kutoka kwa washiriki, lakini tunaamini kitatumika kama jukwaa la watu kujifunza, kubadilishana uzoefu na hatimaye kuweza kutupa mawazo yatakayoakisiwa kwenye rasimu hii ili yaweze kuingizwa na hatimaye nyaraka hii iweze kuwa na umiliki wa kila wizara, ili itakapokuja swala la utekelezaji hakuna ambaye atasema halijui. Waratibu wa madawati wapo, samahani sikuwataja kwenye utangulizi, msidhani nimewasahau, najua mpo. Lakini tunao pia na wakurugenzi na wawakilishi ambao wanahusika na masuala ya sera na bajeti, wanaosimamia sera kwenye wizara zao na taasisi na idara zao kama wataalamu, lakini pia wanaosimamia masuala ya fedha na matumizi yake na mipango ya fedha na matumizi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hii ni jukwaa sahihi na ni mwendelezo wa kikao cha jana, lakini cha leo kimeingiza wadau zaidi na kitakuwa sasa na ajenda mahususi ya kupitia ili andiko. Mheshimiwa Waziri, nitumie jukwaa hili kuwashukuru mabosi wangu makatibu wakuu kwa niaba ya Katibu Mkuu wetu Dr. Zainab Chaula ambao wamewaruhusu hao wataalamu wakurugenzi na waratibu wa madawati kuja kushiriki kwenye kikao kazi hiki muhimu. Kikao kazi cha leo kama nilivyosema kinaenda kuangalia hii rasimu ya andiko la masuala ya hali ya jinsia Tanzania Bara, inaitwa Gender Country Profile, ambayo inalenga kuangalia uwiano baina ya masuala ya usawa wa jinsia na masuala ya uwezeshaji wanawake kiuchumi na masuala ya maendeleo ya binadamu. Inaitwa ni linkage between gender equality and the women's economic empowerment and human development. Limenyambua maeneo 14 ambayo washiriki wa leo watapata wasaa wa kutoa mawazo, ushauri na michango yao kulingana na uzoefu na weledi wa sekta zao. Maeneo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni sambamba na masuala ya mfumo wa nchi, naitwa systemic country issues, lakini itaangalia masuala ya jinsia na umaskini, jinsia na uchumi, jinsia na uwezeshaji, hali ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, jinsia na afya, jinsia na vyombo vya habari, jinsia na elimu, mafunzo, pamoja na tunaita ile human capital, masuala ya mtaji wa watu, lakini jinsia na miundombinu, hususani masuala ya nishati, barabara na maji, jinsia, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, jinsia, amani na usalama, lakini pia itaangalia jinsia, uongozi na ushiriki katika siasa. Pia itaenda kuangalia hali nani mtoto wa kike na masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, lakini pia jinsia katika sekta ya utoaji huduma. Hayo masuala 14 yatawasilishwa na mtaalamu mwelekezi ili waweze kuyatolea maoni.